Mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara hapa Arusha. Nimefanya biashara zaidi ya miaka kama miaka 30. Nimeoa na naishi na mke mwaka 1996 ndio nilianza kuishi na mke. Baada ya hapo nilikaa miaka 8 ndio tukafunga ndoa. Nilipofunga ndoa anaitwa Priska. Mke nikamkabidhi biashara zote asimamie yeye kama yeye. Kwa hiyo akawa sasa akageuka, akawa ameanza kiburi. Nikamwambia mama, mbona unaleta kiburi hivi, shida ni nini? Akaniambia hamna. Mama akawa mlevi, akawa mlevi sana. Basi nikaja mwaka 2016, sorry, 2016 nikapata stroke. Nilipopata stroke nikamwambia mama, hii stroke nimeipata pataje? Akaniambia na bado kazi ya Mungu, Mungu anafanya miujiza yake. Nikamwambia sasa, hii ni stroke ya kawaida kweli? Basi nikawa nimelazwa hapo Seliani, nimelazwa hapo wiki 2, nikatolewa pale nikapelekwa India. India nikakaa mwezi mmoja, nilipa hela nyingi tu kule India. Basi mimi nikaendelea kufanya uchunguzi wangu, marafiki, ndugu, jamaa wananiambia mke wako amejenga nyumba. Mimi nikawaambia jamani, mke wangu hajajenga nyumba, mimi siwezi kuamini kama mke anaweza kufanya upumbavu namna hiyo. Akaja siku moja ndugu yake mmoja akaniambia kwamba shemeji, habari yako ni nzuri, kuna kitu nataka niongee na wewe. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwamba mama yangu mzazi anasimamia nyumba za Priska za mke wako. Hivi una habari, unajua hizo nyumba? Nikamwambia shemeji, nazijua lakini sizijui hivyo. Akaniambia ni nyumba kubwa za kisasa. Basi nikaendelea kulifuatilia. Siku moja akanipigia simu mke wa ndugu yake, yani wifi yake. Akaniambia mimi ni kuna jina liliita ambaye sisi mimi ameolewa kule na mimi nimeoa huku. Akaniambia mimi sitaki laana ya watoto wangu baadaye, huyu mume wangu na mke wake na nani na mke wako kuna vitu anavifanya ambavyo mimi sivijui. Basi nikaamua sasa kufuatilia, nikakuta amejenga nyumba moja iko Uswahilini Kisiwani, ina rumu 4 na nyingine rumu 4 wanakaa tu hapo watu wawili double self, wanakula kodi na mama yake. Sasa amejenga tena nyumba nyingine huku. Basi nikaja huko nikazigundua hizo nyumba, nikamwambia mama, sasa nimeshagundua zile nyumba, mimi nataka tuuze hizo nyumba turudishe biashara. Mama akakubali, akaenda akapigiana simu na mama yake, akamwambia kwamba hizo nyumba unarudisha kwa sababu gani? Usikubali. Baadaye mke akakataa. Siku tuliokuwa tumepanga kwenda kuangalia hizo nyumba, akasema hivi, kama unataka nikurudishie nyumba labda uzinunue, au kama hutaki nenda pale mahakamani. Sasa na bado yuko kwenye biashara. Alikuwa naibaga, nilimkuta siku moja, mimi kwa macho yangu nimemshuhudia hivi. Nikamwambia sasa mama, unafanya nini? Maisha gani haya tunaishi jamani? Kwa nini tunatesana hivi? Basi nikaamua kunyamaza. Sasa basi ile duka sasa linaendelea kuisha kwa sababu hata kodi ya nyumba siwezi kulipa, hata kodi za serikali siwezi kulipa, TRA wanatudai hela nyingi tu, manispaa wanatudai, hatuwezi kulipa tena. Sasa mama anachukua hela kule dukani, ananiambia hizi hela nimetoa kwenye zile nyumba. Analeta shilingi, kila siku anaiba sasa hivi 30,000. 30,000 kwa mwezi ni shilingi 900,000. Kwa hiyo analeta shilingi 400,000, ananiambia unaona hii hela hapa? Hii hela nimetoa kule kwenye zile nyumba. Anambia haya, utajua mwenyewe ulivyochukua, sirudisha ulivyochukua. Akaniambia kwani lazima nirudishe? Kwani lazima? Nikamwambia mama, sitaki maneno, sitaki kelele na wewe na wala sitaki ugomvi na wewe. Maana yake tukianza hapa tutakuja kugombana. Sasa kumbe anachukua shilingi 500,000 anaipeleka Karatu, kwa sababu amejenga Karatu nyumba zingine, baa na gesti yenye rungu 16. Amenunua Noah 4, amenunua bajaji 3.
Zote anazimiliki mtu mmoja, mdogo wake mmoja ambaye ameshia mama, anaitwa Nyangusi. Nyangusi ni mpishi. Na hii nyumba tulioko hapa ina room 8. Mbele kuna maduka 4, huko nyuma wanaishi watu 4. Hii nyumba hii kubwa hapa amemwandikia Nyangusi. Nyumba nyingine ile kule Uswahilini amemwandikia ndugu yake mmoja ambaye ni mfanyakazi wa serikali, anajua kufanya hivi ni kosa la jinai. Amemwandikia mmoja anaitwa Matayo. Matayo sasa hivi anafanya kazi huko Mbeya. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea, juzi Jumamosi alikuwa amelewa, yuko chakari. Mke wangu sasa amelewa, yani hafai. Mimi mwenyewe situmiaji pombe. Nikamwambia mama, mbona unalewa hivyo? Akaniambia nakunywa. Nikamwambia sawa. Basi akawa anapiga simu, anaongea na watu anawajua, ananikashifu. Mimi nimekaa tu pale, ananikashifu sana, ananikashifu, ananikashifu, ananikashifu sana. Basi nikaona hili itakuja kunisababisha mimi tutagombana au ningeweza hata kumuumiza. Nikachukua jukumu la kuondoka kule pale kwenye biashara, nikaondoka na nyumbani, nikaenda nyumbani, nikachukua shuka moja, nikachukua na nguo zangu, mashati kama matatu hivi na suruali tatu, nikaamua kuondoka, nikaenda kuishi kwenye nyumba yangu nyingine. Basi ndio niko hapo mpaka sasa hivi, na yeye hayupo nyumbani tunavyoongea sasa hivi. Ameondoka nyumbani akasema naenda kwenye harusi. Harusi wapi? Musoma. Harusi ya nani? Sijui ni ya nani. Nikamwambia mama, haina haja ya kwenda huko. Mtoto anadaiwa ada shuleni, hatujalipa. Mtoto yule mwingine anasoma chuo, sijaweza hata kumlipia. Sasa tunafanyaje? Tunadaiwa pale dukani hamna leseni. Leseni imeisha. Sasa tunafanyaje? Kakusanya hela, sijamondoka na milioni 5, akaenda Musoma. Sasa hivi tunavyoongea yuko Musoma, mimi niko hapo peke yangu na duka limefungwa. Leo nimeenda nyumbani kwenda kuchukua ufunguo wa gari nitoke na gari moja, na ameficha zile funguo. Kwa hiyo ikabidi nitafute ufunguo ambao nilikuwa nimeuficha mahali wa spare, ndio nikatoka na hiyo gari. Sasa mimi kama mimi, naombeni jamii inisaidie. Naomba hata Mheshimiwa Rais mahali kama atasikia hii voice anisaidie, kwa sababu amenibana. Hizi nyumba kamwandikia Nyangusi, nyingine kamwandikia Matayo, nyingine kamwandikia, nyingine tena anajenga huko Mwanza, anamjengea mdogo wake mmoja anaitwa Chale. Naona eh? Kwa hiyo jamani, wa baba tunateseka. Hawa wanawake wanatutesa mno. Kwanza kabla sijagundua hizi nyumba alikuwa ananiambia nataka tuachane. Nataka tuachane. Nikamwambia mama, nataka tuachane kwa sababu gani? Ah, kila mtu akaanze maisha yake. Nikamwambia sasa unataka tuachane, nataka tufanyeje? Akaniambia nataka tuuze mali tugawane. Nikamwambia haitakaa itokee. Kwani kuna mali yako iko hapa? Na mimi wala sina mali yangu. Mali iliyoko hapa ni ya watoto. Na mimi mali zote nilizo nazo sijai kumwandikia mtoto, sijawahi kuandikia mtoto, sijai kumwandikia, nimemwandika mimi na yeye. Kwa maana hiyo hata leo nikifa ni kwamba kila kitu anarisi yeye. Benki yeye ndiye anasaini, yeye ndiye msemaji mkubwa pale kazini. Lakini sasa ndio hivyo, amenifanya hivyo, amenifiksi. Naombeni jamani, wanaume tunateseka, tunateseka. Unamwamini mke wako kwa 100%, alafu mwisho wa siku anakuona wewe huna akili. Na hizi kwa hapa, na mama yake yupo, mama yake yupo, mama yake mzazi yupo, ndiye anayekujaga kuchukua kodi hapa. Hata hapa tumekuja, hao wapangaji hapa wanasema kwamba bibi amefunga chumba, ameondoka na nani? Ameondoka na funguo. Kwa sababu tumeingia hapo tukamwambia tunataka chumba ili tuangalie pale. Ashakuja sio mara moja, mara nyingi tu. Lakini anasema bibi amechukua na mama yake anaona ni sawa, kitu alichokifanya ni sahihi kabisa. Na hata hapa nina document ambayo mke alikubali kwamba hapa ni karatasi mke wangu aliandika mbele ya padri wa Katoliki na mbele ya mchungaji na mbele ya mashahidi wengine wawili. Inasema hivi: mimi Priska tarehe hii alikubali tarehe 31 mwezi wa 3 2024. Mimi Priska nimekubali kwamba nimekubali kwenda kwa, kusikiliza, kwenda kwa mama yangu kupokea nyumba ili niweze kuchukua kodi ya nyumba, alafu nitakapochukua nitampa mume wangu pesa ya kodi na taratibu za kifamilia zitafuata.
Nimesema mimi mbele ya, yani mimi naitwa, sitaki kutaja jina langu, alafu mbele ya shahidi moja sitamtaja jina pia, na mbele ya baba mmoja, baba ambaye ni baba yangu wa ukoo, sitamtaja jina, mzee fulani, na ndani ya wiki moja nitaenda kwa mama ili akachukue dokumenti za hizi nyumba. Sasa mama yake alivyosikia hivyo akachukua zile dokumenti akazificha, akapeleka kwa mtoto wake Karatu anaitwa Nyangusi, akasema zile dokumenti zimepotea. Zimepotea wapi? Akasema kwamba nilizichukua nikazificha, sio, ila naombeni jamii inisaidie. Ina thamani ya shilingi milioni 270, zaidi ya milioni 270.
Na wizi umefanyika kwa muda gani?
Huu wizi umefanyika ndani ya miaka 25 iliyopita.
Wewe ukiwa wapi?
Mimi nikiwa ninamwamini mke wangu, sikuwa na wasiwasi kwamba angeweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo siwezi kumfuatilia nyuma kwamba mke afanye, yani nimfuatilie hapo nyuma, haiwezekani, kwa sababu kila ninachokifanya mimi namshirikisha mke wangu, na yeye ndio naye muamini, sina mtu mwingine naye muamini. Kwa hiyo nikamwachia biashara zote akawa anafanya. Kwa hiyo kumbe ana mambo yake, mimi sikuwa najua. Hii hela michakato yote na hizi hela nilizokuwa nazo ni kwamba nilikuwa nimekopa benki, nilikopa NMB, nikaenda nikakopa Braki, nikakopa World Vision, na pesa zote akachukua akapeleka, hizo nyingi amechukua akapeleka Karatu. Na kabla ya hapo alinunua nani? Alinunua kiwanja Kijenge milioni 12. Alipoona nimekishtukia, nimekijua, akakiuza milioni 15, akachukua hiyo hela akapeleka Karatu, wakaenda wakaendelea ujenzi wake yeye na Nyangusi huko Karatu. Nilikopa milioni 50. Pashi milioni 50, lakini alibeba jinsi ilivyo. Maregesho yalikuwa ni shida kweli kuyapata. Kwa hiyo nikabidi nikope huku nilipe huku, nakopa huku nalipa huku, nakopa huku nalipa huku. Mwisho wa nani huku World Vision wale watu wakaja kudai, mimi nikachelewesha kama siku 4 sijapeleka maregesho. Mke akawaambia hivi, nikamateni nipeleke lock up, alafu huyu bwana ataleta hela. Mimi nikiwa kwenye masuala haya haya ya kufuatilia hizo nyumba, nienda kuongea na wazee fulani wa Kimasai ambao ni wazazi wake. Nikapigiwa simu, nikaja nikakuta duka limefungwa, nikamuuliza dada mmoja ambaye ndio alikuwa ni manager control wa hiyo nani wa huo mkopo. Nikamuuliza, mbona umemkamata mke wangu kwa sababu gani? Akaniambia nimemkamata kwa sababu maregesho hayajaja. Lakini mwisho wa siku Lili akaja akaniambia, Deo, naomba unisamee, mke wako ndiye alinilazimisha nimweke ndani ili ulipe hiyo hela. Nikamwambia kwa nini alifanya hivyo? Akasema eti mimi nachukua hela naenda kula na wanawake, wakati mimi mwenyewe hata pombe sinywi, hata chakula. Kwanza naishi kwa masharti hapa nilipo, kwa sababu nina pressure, nina magonjwa mengi ambayo wamenisababishia hao hao. Kwa hiyo ndio hizo hela nilienda kukopa benki, mpaka sasa hivi nadaiwa.
Mume wako anasema umemwibia zaidi ya milioni 250, ukaenda ukajenga nyumba kwa siri bila taarifa yake. Sijui lina ukweli kiasi gani?
Sio kweli.
Ndio. Ukweli ukoje, Priska?
Mimi sijaiba hela,
Ila ulifanyaje?
sijafanya chochote.
Kwa hiyo hizi tuhuma zina ukweli au hazina ukweli?
Hazina.
Na hizi nyumba ambazo zinazosemekana umejenga wewe ndo unazimiliki kwa kutumia mgongo wa mama yako zina ukweli kiasi gani?
Hazina ukweli.
Hiyo nyumba ni ya nani?
Sijui, labda ukamuulize, kwa sababu
Ndio.
kama umefika eneo la tukio, nyumba sinajua au nyumba kama nyumba au kiwanja, sijajua inunuliwi kama shati. Lazima kuna kuwepo labda na mashahidi, kuna kuwepo na majirani, kuna ofisi labda ya kijiji, si ndio? Vitu kama hivyo vinakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ukweli zaidi, kwa sababu nikijieleza sana itakuwa haisaidii sana. Na kitu kijiji.
Lakini unakili ni za kwako.
Nimekwambia hivi,
Ndio.
unaweza ukaenda kwenye ofisi ya kijiji, mimi sijielezi labda uongo. Enda kwenye ofisi ya kijiji, kwa sababu labda kiwanja kilivyonunuliwa, ofisi ya kijiji kuna fungu inapataga.
Kwa hiyo watakuwa wanajua kabisa hicho kiwanja kilikuwa cha nani, au kama ni nyumba ilinunuliwa, labda nyumba ni ya nani.
Na kuna barua ambayo wewe umekiri kanisani kwamba utarejesha. Sasa inakuwaje tena sasa hivi unaanza kusema sio wewe au uhusiki?
Basi hiyo barua kama nimekiri, kwa nini asingeenda mahakamani?
Ndio.
Ingekuwa rahisi zaidi.
Lakini kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya makusudi ili aende mahakamani kwa kujua kwamba wewe tayari ulishabadilisha umiliki.
Hapana.
Eh.
Wewe huwezi kukaa na mwizi nyumbani kwako, unajua kabisa huyu ni mwizi
Mm. Mm.
na ushahidi unao,
Mm.
huendi mahakamani, huendi popote, alafu bado unaendelea tena kumwacha kwenye mali zako. Kwa nini huyo mtu usimtoe kwenye mali zako akaacha kuendelea kuiba? Maana mwizi ni mwizi tu, bado ataendelea kuiba. Kwa nini usimweke pembeni? Hapana, duka halijafilisika kivyo. Duka limefilisika kwa sababu kuna kipindi mimi nimejifungua, kwa hiyo mimi nikawa niko nyumbani, yeye akaoa mwanamke mwingine, yule mwanamke akawa anauza naye pale dukani.
Mm.
Sitaki kusema ameiba
Mm.
kwa sababu sikuhakikisha.
Kwa hiyo baada ya kugundua ameoa ukaanza kuchukua chako mapema.
Hapana, hapana. Kwani hajawa na mtu leo, amekuwa na watu wengi wengi wengi, hata yaani mfano bahati nzuri siku tukija tukikutana, mimi nitakuorodheshea wanawake ambao wametembea nao wanajaa hata Costa.
Eh. Wanawake wanajaa Costa.
Nakwambia. Kwa hiyo ningetaka mimi kuchukua mapema, ningechukua siku nyingi wala singechukua leo. Na ningetaka mimi kuondoka, ningeondoka siku nyingi wala nisingeondoka leo. Maanake ilifikia mahali huyo baba anatembea na wanawake wawili hapo dukani kwa mpigo.
Mm.
Mimi nikawa namwangalia tu kwa macho. Mimi sikutaka kusema hivi vitu, sitaki kusema. Lakini sasa ananilazimisha niseme, sitaki kusema. Sasa inafika mtu ana miaka 56 alafu anasema uongo, inakera, inakera sana. Mimi ni Mkristo, si kwamba najisifu, sawa.
Mm.
Najua baba siku zote ni mtu wa baraka, siku zote Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo mimi mume wangu siwezi kumpandikiza, siwezi kuambia watoto wangu kwamba baba yenu ni mbaya, waje wakose baraka kwa mdomo wangu mimi. Hapana, siwezi. Siwezi hata. Siwezi hata. Mume wangu nampenda, nampenda tena nampenda mno. Yaani nampenda kuliko unavyofikiria. Yaani nampenda sana.
Sasa wewe si unampenda kwa sababu unamnyonya zile mali, analalamika, anaibiwa mali zake milioni 250 mpaka dakika hii ndani ya miaka 20.